Salum Mayanga, mmoja kati ya makocha bora Tanzania kwa wakati huu, anarejea tena Mtibwa Sugar, ikiwa ni timu aliyowahi kuichezea na kufundisha kwa mafanikio katika miaka ya 2000.
Tumempa jukumu Mwalimu Salum Shabani Mayanga, mchezaji wa siku nyingi, mwanzilishi huyu toka timu iko daraja la 4, la 3, la pili, hatimaye kucheza ligi 1996. Mchango mkubwa Salum Mayanga ameonyesha kuiwezesha Mtibwa kuingia kwenye kindumbwendumbwe cha ligi ya Vodacom 96, 97, 98, 99. Mayanga alikuwa nahodha, ndio aliyepeperusha vema kwa mabingwa Mtibwa ikawa mabingwa soka Tanzania.
Nikataka kufahamu sababu hasa za Mecky Mexime kuondoka Mtibwa Sugar.
Mecky Mexime, kocha mkuu ambaye ameitumikia klabu ya soka Mtibwa Sugar kwa takribani misimu minne, tumempeleka kuwa kocha mkuu wa klabu ya Kagera Sugar. Tuna mahusiano ya karibu kweli kweli na klabu ya soka ya Wakatamiwa, ndugu zetu wa Kyaka kule Bukoba. Tumeona wamesuasua katika msimu uliopita, ikapelekea klabu ya Kagera Sugar kutishia kwamba ingeweza kutelemka daraja, lakini sasa tunahitaji kuikwamua ili irudi kwenye ushindani na hatimaye iweze kufanya vizuri katika ligi ya Vodacom.
Mtibwa Sugar inaanza kambi yake Jumatatu hii jijini Dar es Salaam kujiwinda na ligi kuu ya msimu wa mwaka 2016 2017. Mtibwa Sugar imeondokewa na nyota wake muhimu msimu huu akiwemo Mohamed Ibrahim, Shiza Kichuya, Muzamil Yasin waliotimkia Simba pamoja na Andrew Vincent Dante aliyejiunga na Yanga.
Tuna mipango ya kuwatengeneza wengine na hakika kwamba watakuwa moto wa kuotea mbali hao ambao wanakuja kutoka vijijini. Hatuchukui kutoka mjini bwana, sisi tunatembea kona zote za Tanzania ambako hakufikiki madaraja shida, sisi tunavuka kwa mitumbwi kule na kuweza kuwavuta kule kuwaleta ng'ambo, na hakika kwamba tutakuwa na wachezaji wazuri. Ni watoe shaka mashabiki wa soka walioko hapa nchini Tanzania ambao wanaitakia heri klabu ya soka ya Mtibwa Sugar pamoja na kuondokewa na nyota kadhaa. Mtibwa ni timu tishio.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.